Gentlemen, my top fan, my followers. Saseni, nimewamiss. Kiona mtu anasarenda. When you see someone surrendering, ni kumaanisha iko kitu, iko kitu. Nimewamiss sana na bado nawapenda. This is your all-time marriage coach, MC Cake Matron Queen Mary. Na I'm happy. Now, I wanted to talk about financial abuse. Financial abuse. Asanteni sana kwa wale wenye, wacha nitoe hii as we talk. Thank you so much for those who work. Asanteni sana. And I may, naweza toa hat hivi for the ladies who work. Ladies, tuliongea na tukasema, let us move out of your comfort zone. Thank you so much, our men, for going hand in hand in making sure the families are okay. And as a marriage coach, naweza sema ni vizuri kupeana support. Ni vizuri kupeana support. And what do I mean by support? Supporting each other. Haba na haba hujaza kibaba. A man there aende akuje na uga na wewe mwana already enda utafute mboga. Tafuteni mboga, ladies. Men wasisukumwe sana ati atoe uga, atoe alipe rent, alipe school fees. Hapo hapo mkururire hapo. Hapo school fees, rent na uga. Alafu huyu huyu tu aende tena atoe mboga na nyanya na kachumbari, hapana. And that's why mi naambianga our men to let us be. Men, release your wives. Wacheni waende wakue. Kukua ni nini? Ni kufanya hiyo kazi yenye ameishi kutamani kuifanya, na ili alete 200 anunue nyanya na kachumbari na mboga angalau. Kuna watu hata wajui mrenda kwa sababu amezoea kuachiwa 50, mimi ni hiyo 50 ni ya mboga tu, lakini akikua kazi anaongeza hiyo 50, ananunua mrenda, ananunua ingine hapo, hizo maboga mzuri, sawa na and with that family inakuwa healthy. But I wanted to talk about financial abuse. What is financial abuse? Financial abuse is when you work but you don't enjoy. Hey. Unafanya kazi but you are not enjoying at all. Why? Kwa sababu pesa zako kuna yule mwenye wewe ndio unazifanyia kazi na kuna mwenye anazifanyia mahesabu. Mnaangalia tofauti. Kuna mwenye anafanya kazi wewe, but mwenzako anazifanyia nini? Anazifanyia mahesabu. Anakaa chini, anajua fulani anadhukumanga, anapatanga mshahara ya 200K. Kwa hivyo atafanya, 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 atafanya. So you work hard up and down, day in, day out, you are out working. But at the end of the day, you even don't enjoy at all. Kununua shades kama hizi ni shida. Unaenda unaulizwa, na ninakuuliza, umenunua aje shades na hapa hakuna uga? Mbona unaenda unanunua manguo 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 kama hii ya Queen Mary, kikuo we kiguo kiguo, eh? Na watoto bado wamefukuzwa shule. Sasa kuna mtu kama huyo anafanya hizo mahesabu na wewe ndio unafanya kazi. It is called financial abuse. Pesa unafanya kazi, unafanya pesa unapata vizuri, na by the way hata hazikuweki poa, kwa sababu hizi pesa by the way hatutafutagi tu sisi tuziweke poa. Wacheni kuweka pesa kwa bank. Are we together? Hatuzitafutagi tuziweke poa, tunatafutanga zituweke poa. Poa ni aje? Wacha kutafuta tu do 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 do. Wacha mwenzako aache kufanya kazi na wewe uko hapo unampea limitations, unampea boundaries. Kuna mahali haezi fika na yeye ndiye anatafuta nini? Pesa. So please, and I'm sorry for those who are undergoing financial abuse. Hiyo ya unapata pesa unatafuta na shida, lakini unazikula na machozi, kwa sababu hata we mwenyewe kuzisave hauwezi save pesa bora kama mtu wako ako hapo, hata hataki ufanye, hataki usave, hataki ukule, hataki ununue kitu. Hiyo ndio inaitwa financial abuse. Na mimi sijasema watu wasifanye kazi. Don't lose hope, my dear friends. Don't lose hope about that. Please, please, please. Wale wako kwa hiyo shida, kwa sababu hiyo ni shida. Hiyo ni shida ya financial abuse. Wenye wako kwa shida, tafadhali please, I'm so sorry for that. But it is ni jukumu yetu tujue hii shida tutaitatua aje.
One, tutaitatua na kukaa chini na kuongeleshana. Communication niliwaambia lazima hapo iingie. In every aspect of our lives. Lazima communication iingie. Sawa sawa. Usimaindi kwa nini nacheka, lakini na imagine communication. So ongeeni, ongeeni, ongeeni. Hata kama tunasemanga watu wafanye budget pamoja, sasa naye usikue mzigo, usikue mgogo, usikue inaitangwa gate. Don't be a barrier, don't be a barrier to your partner. Wacha atafute pesa na hizi pesa zimweke poa. And as I finish, kukuweka poa pesa na wewe uko hapo. You are very good in working. Thank you for working. Thank you for moving out of your comfort zone. Lakini please create time. Create time, dear friends. Unapata mtu hapo ako na mzee, mzee anamwambia twende vacation, anamuuliza na watoto nao ndaigua na wewe. You are very good at kusema na watoto nao sijui na nini na nini. Create time in a month. Na kama si haitawezekana in a month, after every 3 months, quarterly, ama semi annual ama annual. Unaweza kosa kufanya after kuenda mahali after 6 months, enda annually vacation, uende for a trip, enda upumzike. Na by the way, hapo kwa kupumzika, na nitakuja kuwaambia kesho kwa sababu hapa sing'atuki, nitakuwa ninarudi kila saa. Wakati umeenda mahali trip ama vacation, let me tell you, that is when akili yako huanga ina relax. Na ikirelax, you'll be able to plan about tomorrow. As I always tell you, wachana na jana. Hakuna wakati utaona jana. Kwa hivyo enda mahali, relax, have your me time, we call it.